Biashara. Inawezekana umesikia taarifa mbalimbali, lakini biashara yako imeshindwa kuendelea mbele. Umefika kwa waganga wa kutosha, wakakupa madawa ya kutosha kabisa, wakakwambia kwamba nikikupa hii dawa utaweza kuuza zaidi ya wengine, lakini mpendwa, biashara yako imebaki ile ile. Umeshangaa kabisa, ukijaribisha kufanya hili inashindikana, lakini nimekuletea tumaini la kweli ambalo ni Yesu Kristo. Anasema mimi ndiye mchungaji wako, wala hujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya. Nikwambie mpendwa, hata kama utapita kwenye changamoto gani, hata jirani yako wala mwenzako huyo uliyepanga naye pembeni anakwambia kwamba hii biashara yako haitaweza kuendelea, ukaona kwamba biashara yako ni ndogo sana, kwamba haitaweza kuendelea kabisa. Nimekuletea tumaini moja tu ambalo ni Yesu Kristo, ambapo nasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti wala sitaogopa, wala sitaogopa, wala sitaogopa, wala sitaogopa, kwa sababu ninaye mchungaji mwema, kwa sababu ninaye mchungaji ambaye ni Yesu Kristo. Ndio nimemleta mahali hapa. Kwa hiyo napenda mfanya biashara yote anisikilize, ambaye iko mahali hapa. Ninajua kona la kule chini mnasikia, kona la magharibi mnasikia, kona la kaskazini mnasikia ya kwamba nimekuletea mchungaji ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Nimekuletea mchungaji ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Leo mweke katika biashara yako, hata kuteseka na madawa, hata kuteseka na mizimu, hata kuteseka na mailizi waliokudanganya kwamba yanaweza kukusaidia, lakini jioni ya leo nimekuletea Yesu Kristo atakayeingia katika biashara yako, ukaweza kuona kwamba Yesu Kristo ni kwa namna gani ataweza kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pia unaweza ukajiuliza kwamba mimi nitawezaje Yesu, yani jina la Yesu niweke katika biashara alafu itanisaidia? Acha nikwambie mpendwa, palikuwa pana mtumishi mmoja anaitwa mchungaji Nikodemo Mwangila. Alikuwa ni mfanya biashara mzuri tu, lakini alipokuwa anafanya biashara yake ilikuwa ni biashara ndogo kabisa. Alikuwa anauza, afadhali nimemwona mama Mwangila, mchungaji huyo alikuwa anauza biashara ya mahindi hapo, lakini alikuwa na mwenzake ambaye alikuwa anauza naye mahindi, alikuwa na mwenzake alikuwa amepanga pembeni yake. Kumbe yule mwenzake aliyekuwa pamoja naye amemwendea kwa mganga wa kienyeji. Haleluya! Alivyomwendea kwa mganga wa kienyeji, amemweka pale, akamwendea mganga wa kienyeji, akabadilisha biashara yake. Ilikuwa ni biashara ya mahindi. Ninamshukuru Mungu, yuko mama yangu pale anauza hii biashara ya mahindi, utaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo huyo mama, huyo mganga mwenzake akaenda kwa mganga, akachukua ile dawa, alivyokuja akaileta chuma ulete, akaiweka kwenye mahindi yake. Alivyoweka ile dawa, akabadilisha hiyo mahindi yake, yakawa yanaonekana kuwa ni mawe. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanakuja wanaona biashara ilivyo hapo, walikuwa wanapita tu, walivyokuwa wanapita wanaona, ukiangalia mchungaji Nikodemo Mwangila anauza mawe, wanaenda kwa mwenzake anachukua. Nikodemo Mwangila akajiuliza, anakuja asubuhi kutafuta riziki kama wewe mama ulivyokuja kutafuta, kama wewe baba ulivyokuja kutafuta, umepanga hapo biashara yako. Akajiuliza ni kwa nini mimi siwezi? Kumbe hajui kwamba yupo mganga wa kienyeji amezidisha biashara yake, ameweka chuma ulete, akaigeuza biashara yake ambayo alikuwa anaiuza, ambayo ilikuwa ni mahindi, akaigeuza kwa mawe. Huyo mchungaji siku moja yuko anauza kama hapa nimefika mahali hapa, akamwambia mchungaji, akapita mchungaji mmoja akamwambia, sasa mimi nina biashara yangu hii, wala haiwezi kaendelea. Kumbe ambacho alikuwa hajajua, hajampata mtu ambaye ataweza kumweka pale kuwa mchungaji wa maisha yake. Alivyopita yule mchungaji akamwambia, sasa mchungaji, biashara yangu ninauza kila siku, ninaona foleni yangu isogei, familia kule inaendea chakula, lakini nikija hapa siondoki hata na mia, siondoki na mia. Akajiuliza nifanyeje? Akamwambia, salama yako nimeileta leo, salama yako nimeileta jioni ya leo, salama yako nimeileta jioni ya leo. Yupo Yesu Kristo. Ukimweka kuwa mchungaji katika biashara yako, ukimweka kuwa mchungaji katika biashara yako, atakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo Nikodemo Mwangila akakubali pale pale, akaombea sala ya toba. Mara ghafla wateja wakaanza kuja, wakachukua biashara yake. Kumbe baada ya kumwombea, baada ya kumwachia maombi, ile biashara yake alikuwa amegeuza mawe, ile mwenzake aliyekuwa amemwenda kwa mganga wa kienyeji ndio ikawa mawe. Nikodemo Mwangila akaanza kuingiza. Kwa hiyo wewe mpendwa, jioni ya leo, yawezekana unajiuliza, Bwana, nachukua biashara yangu tangia jioni naishia, nimeuza 500, umeuza 2000, wakati haupasi kuuza hii biashara. Haleluya. Lakini unaona jirani yako anaenda, jirani yako anauza, ukijiuliza ni kwa nini? Kumbe ambacho hujajua mpendwa, kuna hiyo jirani yako.
Kwa mganga wa kienyeji biashara yako amewekea chuma ulete. Ndio maana ukifanya biashara haitoki mahali ulipo. Lakini jioni ya leo nimekuletea taarifa ya kwamba wewe mwenyewe usiende kwa mganga wa kienyeji. Nimekuletea jina moja tu la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Uliweka katika biashara yako, nayo biashara yako utaona ukiendelea. Hata kama ni duka, yawezekana imekuta chuma ulete, yawezekana ni hoteli. Ninakuletea jina la Yesu. Tuweke hiyo jina moja tu, litakusaidia, litakusaidia hata ukienda kwa mganga gani. Juu ya jina la Yesu. Ndio maana nakwambia kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ndio Bwana. Kwa hiyo hata kama ni mganga gani, akienda kwa mganga wa kienyeji akakuletea dawa, kama umeweka jina la Yesu kuwa mchungaji wako, hiyo dawa haitaweza. Wewe biashara yako itaendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini cha maajabu, ukizungumza kama hivyo mwanadamu anaona kwamba unatania. Penda nikwambie jioni ya leo, Yesu amenituma mahali hapa kwamba nikwambie mchungaji mwema ni yeye peke yake. Biashara yako, mali zako, umweke Yesu Kristo, ndio utaweza kuona kwamba biashara yako inaendelea mbele, ndio utaona mtaji wako unaendelea mbele, kwa sababu yupo Yesu Kristo ambaye ataweza kuulinda, atauprotect, ataweza kuulinda na ubaya wote, ataweza kuulinda na zile nge madumadu zitakazokuja kula biashara yako. Ninakwambia mpendwa, ninakwambia mama, ninakwambia baba, weke Yesu Kristo, mweke Yesu Kristo jioni ya leo, mweke Yesu Kristo awe msaada katika biashara yako. Usikubali usifanye biashara kwa akili zako.
Amen.
Mtaji wako utaisha bure. Kuna watu wanaangalia mbali, kuna watu wanaangalia mbali, kuna watu wanaangalia mbali ya kwamba wewe usifanikiwe. Usizani kuweka hiyo biashara yako kama familia yako kila siku inakuwa na wanapenda. Kuna wengine wapendi, lakini salama yako ni kwamba nimekuletea jina la Yesu. Ukaliweka jina la Yesu likaweza kukomboa, ukaliweka jina la Yesu likakusaidia, likakusaidia, likakusaidia. Hilo jina pekee la mwanaume Yesu Kristo litaweza kukuchomoa, hata kama ulikuwa sehemu gani, hata kama ulikuwa unaweka mailizi, hata kama ulikuwa unaweka madawa gani, ukimweka Yesu Kristo kuwa mchungaji wa maisha yako, atakusaidia, atakusaidia. Wewe usipigwe, usipigwe, usipigwe. Kuna waganga wanakudanganya ya kwamba mimi nina dawa ya kuweza kuwezesha katika biashara yako, anakudanganya, utaishia kupiga pesa. Tofauti hapo, muweke Yesu pekee ndio anaweza kuhakikisha biashara yako inasonga mbele. Yesu pekee niliyemtangaza hapa, aliyenituma hapa nikuletea habari hizi, ndio anaweza akakusaidia katika biashara yako. Tofauti na hapo, unapigwa kekundu mchana mchana. Wewe nenda kwa mganga wa kienyeji akudanganya kwamba nina dawa, biashara yako itaendelea. Umeanzisha biashara yako ndogo, unasema itaendelea kwa kuwa na dawa. Wengine wanasema kwamba utawezaje kufanya biashara mjini? Kuna watu wameangalia mbali, lakini wewe ninakwambia jioni ya leo, usiangalie popote, liangalie jina la mwanaume huyu Yesu Kristo, liangalie jina ile mwanaume Yesu Kristo. Wengine wataenda kuangalia waganga wa kienyeji, wengine wataenda kuangalia wale mizimu, wengine wataangalia mizimu ya mababu yao, wengine wataangalia kwa nini. Wewe angalia jina la Yesu Kristo, ndilo lililo kuu. Hakuna jina jingine. Haleluya.
Betsi hapo.
Hakuna jina jingine ambalo linaweza kuwasaidia wanadamu, ni jina moja tu la Yesu Kristo, ambao kulisimamia hilo jina lenyewe.
Wait charge.
Hata kama wamekutamkia kwamba biashara yako haitaendelea, lakini nakwambia kwamba weka jina la Yesu Kristo litakusaidia. Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo ndio pekee ndio litakuwa msalaba katika biashara yako. Wala usitegemee kwamba mganga akupe dawa, wala usitegemee eti mtu mwingine akupe msaada. Ni jina pekee la Yesu Kristo nilileta mahali hapa jioni ya leo likusaidia. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ile jina tu la mwanaume Yesu Kristo litakusaidia, litakusaidia, litakusaidia. Ndio jioni ya leo nimekuja kukwambia lipokee hiyo jina la mwanaume Yesu Kristo likakuponye na likakusaidie. Usitegemee mwanadamu, usitegemee mwanadamu. Wewe usije ukasema kwamba nitaleta dawa yoyote itanisaidia na biashara yangu itaendelea. Tena nakwambia unapiga petroli pale pale, nakwambia biashara yako itabaki hapo hapo, utaona mshahara wako uendelee, utaona mtaji wako ukuu. Ni kwa sababu gani? Umemweka mwanadamu mwenzako. Yaani shida kuelewa kabisa kabisa. Ninacheka na najichekelea kabisa. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanadamu, unatoka hapa unaenda kwa mganga, naye ni mwanadamu, hana popote pa kupeleka. Anakwambia mimi nikikupa dawa utafanikiwa. Yeye huyo anayekwambia nikupa dawa, yeye hajafanikiwa. Chama Unampa pesa na hiyo pesa unajua inaishia wapi. Kwa hiyo mnafanya pesa kuizungusha kwenye mizimu, kuizungusha kwenye watu, wala pesa hauwezi ukaishika. Ndio maana na wewe uko shahidi, unashika pesa kila siku, pesa hujui imepotelea wapi. Lakini jioni ya leo nimekuletea jina la Yesu, liweke katika biashara yako. Hata kama una kazi gani, mtangulize Yesu Kristo, naye atakusaidia. Mtangulize Yesu Kristo, naye atakusaidia. Mtangulize Yesu Kristo, naye ataweza kukusaidia.
Chaji.